Sasa wao kuja mapema kwetu pia sisi ni advantage. Sawa? Yaani sisi ni advantage kwa sababu tayari wameshaonyesha ile hali ya uoga ya kuiogopa Tabora. Wakati sisi tunacheza nao, sisi tulienda kama leo kesho mechi na tukawafunga. Kwa hiyo wao kosa lao la kwanza ni kuwahi kuja Tabora. Yaani wao kosa lao la kwanza ambao litawafanya Jumatano wafungwe vizuri ni kuwahi kuja Tabora. Yaani hilo ndo, yani ndio maana nimezungumza mara ya kwanza kwamba kitendo cha Yanga kukanyaga ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike, sisi pale tayari tumeshapata pointi 3. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba labda tunafanya nini, na ndio maana umeona wamekuja wana kazi ya kuhangaika. Mara leo wanachinja nini, mara leo wanafanya hivi, na zile zote sisi tunajua zile sio sadaka wanazotoa, zile wana mambo yao nyuma ya pazia. Kwa hiyo sisi hata kama wakichinja ng'ombe 1000, yani sio ng'ombe 20, hata wangechinja ng'ombe 1000 wangechinja, lakini siku ya Jumatano kipigo kiko pale pale. Wao wanasema kwamba wamekuja kulipiza kisasi. Sisi hatulipizi kisasi, sisi tunakwenda kuwadhalilisha, kwa sababu haiwezi kawa timu ina miaka almost zaidi ya 90 kwenye ligi kuu inajipanga kulipiza kisasi kwa Tabora United. Tafsiri yake ni kwamba Tabora ni kubwa, sawa eh? Ina maana kama vile wanavyosema kwamba do or die kwenye zile mechi zao za kimataifa. Tafsiri yake kwamba ndio hicho ambacho wanakionyesha kwetu sisi. Kwa hiyo lazima wana Tabora tujivunie timu yetu na lazima tuvimbe, tujue kabisa kwamba sisi ni wakubwa kuliko Young Africans. Kwa hiyo siku ya Jumatano lazima tuendeni uwanjani tuhakikishe kwamba tunawasupport wachezaji wetu. Wachezaji wana hari na wana moral na wako tayari kuwapa burudani ambayo waliitoa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana.
Kwa jina naitwa Musa Ramadhani Bunduki, ni shabiki wa Tabora United. Mimi ninachopenda kwa taarifu washabiki wa Yanga na timu yao pia wamekuja Tabora kwamba sisi tutaendeleza pale tulipoishia. Kule Dar es Salaam uwanja wa Chamazi tuliwafunga goli 3. Hapa Tabora tutawafunga goli 2 zile zile nilizosisitiza. Tutawafunga goli 2 na wataondoka na aibu. Swala la kutoa sadaka ya ng'ombe sijui supu wenyewe wanawafurahisha wananchi, si hatukatai kufanya hilo, lakini swala la kipigo liko pale pale.